Ni Jumatano Septemba 21 mwaka 2022. Karibu katika Juvyo ya idara ya habari Maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Kwa niaba ya wote ninayekukaribisha naitwa Yona Haji. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo ameanza rasmi ziara yake ya kiserikali ya siku tatu nchini Msumbiji na amewasili jijini Maputo ambapo amepokelewa na mwenyeji wake Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Nyusi. Rais Samia amesema serikali ya Tanzania na ya Msumbiji zitaendelea kudumisha mahusiano ya kiuchumi na kibiashara pamoja na kiulinzi yaliyoasisiwa na waasisi wa mataifa haya mawili.
Na kupitia mahusiano haya kati ya hizi nchi mbili, leo tumeweza kutiliana saini katika eneo la usalama na ulinzi na pia katika eneo la utafutaji na uokoaji.
Very positive step forward.
Na tumeona kwamba hii imekuwa ni hatua ya muhimu sana katika kusonga mbele.
But we talked on the trade and investment relations, and here I just want to highlight that
Lakini nikizungumzia mahusiano ya uwekezaji, ningependa kueleza yafuatayo kwamba eneo la ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji, hii ni eneo muhimu sana ambalo tunahitaji kulifanyia kazi, na tumekubaliana kwamba tunatakiwa tuone namna gani ya kutumia fursa za kibiashara na uwekezaji hasa katika eneo la kilimo, lakini uvuvi, pia katika eneo la uchimbaji madini. Na tukizungumzia katika eneo la elimu, tumezungumzia kuhusu ushirikiano wa kubadilishana wanafunzi katika elimu ya juu ili kuweza kurahisisha uhusiano wa vijana wetu ili waweze kuishi pamoja, ili tuweze kupitia ushirikiano huu kuyakuza mahusiano yetu. Lakini pia tumezungumzia kuhusu ufundishaji wa Kiswahili katika nchi ya Msumbiji ili tuirahisishe mawasiliano ya kutumia lugha moja.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango amehutubia katika mkutano wa Umoja wa Mataifa uliobeba ajenda ya mageuzi katika sekta ya elimu. Dr. Mpango ametaja mikakati mbalimbali ya serikali ya Tanzania katika kuboresha sekta ya elimu, vile vile kuboresha sekta zingine kama vile utawala bora na demokrasia nchini.
Her Excellency President Samia Suluhu Hassan came into office in March of 2021 following the death of our former president. And I must say she has ably put Tanzania on a fast track towards a transformative development, basically on all fronts. And if I may mention quickly, our key priorities have been on health and education, agriculture and agribusiness, food, rice production, maize, fertilizer, quality seeds, mining and manufacturing, horticulture, climate change, targeting adaptation and mitigation, as well as tourism. But to do that, the focus has been on reforms to strengthen economic and democratic governance, sort of to give breathing space to the private sector, to improve the business environment, simplifying the fiscal regime, undertaking legal reforms, as well as supporting partnerships. And in this journey, we have benefited a lot from partnership with USAID.
Serikali ya Tanzania imeendelea kutoa ufafanuzi kuhusiana na punguzo la tozo lililotangazwa na serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango. Jijini Dar es Salaam, katika ofisi za Wizara ya Fedha na Mipango, Kamishna Msaidizi Uchambuzi Sera Bwana William Muhoja amezungumza na waandishi wa habari pamoja na wahariri katika mwendelezo wa ufafanuzi wa punguzo la tozo lililotolewa na serikali.
Marekebisho yaliyofanywa ni kwamba tunatarajia kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda kwenye mitandao ya simu na vice versa, kwa maana ya kwamba na kinyume chake.
Sababu sasa hizo fedha zinapohamishwa bado ziko kwenye mfumo, hazijatolewa. Kwa maana hiyo tumeondoka, na baadaye tunatarajia kufuta kanuni zitakapokuwa zimetolewa, tunafuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja. Unaweza kuwa na akaunti mbili ndani ya benki moja, ukatoa kwenye akaunti yako ya kwanza ukapeleka kwenye akaunti ya pili, inategemea na jinsi ambavyo una operate au unashughulikia shughuli zako ambazo zinaweza kusababishia uhamishe. Lakini haishi tu ile ambayo inafanana kwa maana kwamba wewe ndio mmiliki kwa jina lile lile, lakini pia inaweza kuwa inatoka kwenye akaunti yako lakini inaenda kwenye akaunti ya mtu mwingine. Hiyo pia itakuwa haihusiki. Vile vile tunatarajia kufuta hiyo tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Inaweza kutoka kwenye akaunti yako mwenyewe ikaenda kwenye akaunti yako mwenyewe lakini kwenye benki nyingine, pia hiyo haitahusika. Lakini pia kuna uhamisho ambao unakuwa ni malipo. Kwa wale ambao mnaweza kuwa mnafuatilia kuhusu miamala kibenki, kuna hiyo ambayo inaweza kuwa ni inaitwa TIS, Interbank System. Sasa hiyo uhamishaji wa aina hiyo hautahusika. Lakini naomba tu niwape tu angalizo kwamba sio kwamba hakuna gharama yoyote nyingine inayotozwa kule, na hicho huenda ndio kilichotokeza kikaleta taharuki zaidi kwamba pamoja na tozo ya serikali ambayo ilikuwa na wigo wa juu, na tuseme ukomo wa juu ilikuwa ni 4,000, lakini huko kwenye umma ilitokeza kwamba mwingine anasema ametozwa zaidi ya 4,000. Kumbuka kwamba benki nazo zina gharama zake za kuhamisha fedha, lakini sio tu benki, hata huduma za simu za mkononi pia zina gharama zake za kuhamisha fedha kutoka kwenye mfumo au kama unatoa pia kwenye akaunti yako. Hizo gharama pia zipo huko. Kwa hiyo wakati mwingine zisije kachanganywa kwamba ikiona kuna gharama ukafikiri kwamba bado tozo ipo, kumbe ilikuwa ni swala tu ambalo linahusisha pia na gharama za kibenki.
Ni tamati ya Juvyo kutoka idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Shukrani kwako wewe ambaye unaendelea kufuatana nasi katika mfululizo wa Juvyo. Kwa niaba ya wote ninayekuaga naitwa Yona Haji. Kwa heri.